Pyramids wamtaka Mayele, waweka bilioni 1.7 kumsajili. Yanga wanataka bilioni 2. E bwana, taarifa ikufikie ni kwamba mshambuliaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele tayari ofa kutoka katika klabu ya Pyramids ya nchini Misri imeshatua mikononi mwa Yanga, huku mabosi wa Pyramids wakiweka shilingi bilioni 1 na milioni 700, kwa maana ya bilioni 1.7 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanampata Fiston Kalala Mayele. Hata hivyo, taarifa zimetufikia ni kwamba uongozi wa Yanga umegomea ofa hiyo ya shilingi bilioni 1.7 huku wakihitaji zaidi ya shilingi bilioni 2.1 ili kumwachia nyota huyo kujiunga na klabu ya Pyramid FC. Hata hivyo, Yanga walikuwa wanafanya jitihada za kumbakiza Fiston Kalala Mayele, ambapo taarifa imetolewa kwamba Yanga walikuwa tayari kumpa Mayele shilingi milioni 500 pamoja na mshahara wa milioni 40, lakini Fiston Kalala Mayele amechomoa ofa hiyo ya Yanga huku akishinikiza kuhitaji kupata changamoto mpya. Tayari taarifa zimedai kwamba Pyramids wameweka ofa ya shilingi bilioni 1 na milioni 700, kwa maana ya bilioni 1.7. Yanga wamewaambia Pyramids walete ofa ya bilioni 2 ili kumwachia Fiston Kalala Mayele. Lakini pia ofa nyingine ambayo Mayele amepewa na Pyramids ni pamoja na mshahara wa shilingi milioni 90 kwa mwezi kama atakubali kujiunga na Pyramids ya nchini Misri. Hivyo ofa hiyo ndio inayomchanganya Fiston Kalala Mayele, jambo ambalo linamfanya aweze kuzuzuka na ofa hiyo ya Pyramids, huku akiwahitaji mabosi wa Yanga waweze kumuuza au kumwachia ili akacheze huko Pyramids, lakini kwa sheria kubwa ambayo amewaambia uongozi wa Yanga wamruhusu, kisha ataweka kipengele cha kwamba endapo maisha ya Pyramids yatamshinda basi atarejea Yanga, lakini pia hata kama Pyramids watamnunua basi asiruhusiwe kuchezea timu yoyote ya Tanzania isipokuwa klabu ya Yanga katika mkataba wake ambao wataingia. Hivyo mvutano mkubwa upo unaendelea baina ya Fiston Kalala Mayele pamoja na uongozi wa Yanga pamoja na Pyramids ambao wameweka mpunga wa maana bilioni 1 na milioni 700, kwa maana bilioni 1.7 ili kumng'oa Fiston Kalala Mayele ambaye yeye mwenyewe pia ameonyesha nia ya kutaka kuondoka ndani ya Yanga. Mabosi wa Yanga wanakuna kichwa kweli kweli, lakini kikubwa zaidi wamesema kwamba kama Pyramids watafikia bilioni 2 na milioni 100 basi wako tayari kumwachia striker huyo. Hivyo hapo utaona katika ile hela ambayo ametoa bilioni 1 na milioni 700, pungufu ni milioni 400 pekee ili kuweza kufikia lengo ambalo Fiston Kalala Mayele au kufikia lengo ambalo Yanga wanalihitaji ili waweze kumwachia mchezaji huyo. Hivyo Pyramids kama wataongeza hiyo shilingi milioni 400 kutoka kwenye bilioni 1.7, kwa maana bilioni 1 na milioni 700, mpaka kufikia bilioni 2 na milioni 100, kwa maana wakiongeza shilingi milioni 400, basi Yanga watakuwa tayari kumwachia Fiston Kalala Mayele. Mvutano umekuwa ni mkubwa, vikao vimekuwa vinaendelea huku Yanga wakiwa na mambo mengi. Hivyo Yanga kwa sasa wanahangaika kama wakimwachia Fiston Kalala Mayele wakipokea bilioni 2 watamsajili mchezaji gani? Wanahangaika viongozi, Mayele pia anahangaika kuondoka.